Yes, ebana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Hapa nilipo ni chuo kikuu cha Makumira MTICAC. Siku ya Jumamosi tarehe 25 kuna event moja kubwa sana itafanyika hapa ambayo inakwenda kwa jina la Night of Talent. Event hiyo inahusisha watu wote wenye vipaji ambao wako mashuleni, wako college mbalimbali, lakini pia wako mitaani, madansa, wanamuziki pamoja na watu wanaofanya uigizaji pamoja na vipaji vingine mbalimbali. Sasa hapa nipo na baadhi ya wahusika tukiongelea event hiyo. Kama ungetamani kuhudhuria utapataje tiketi, lakini pia kwa mtu ambaye ana kipaji yuko mtaani na ameshindwa kujua jinsi ya kukuza kipaji chake, niko na washikaji hapa tukielezea event hiyo, lakini pia ina msaada gani kwako we mtu ambaye uko mtaani na una kipaji. E bana, brother, mambo vipi?
Salama kabisa.
Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Muziki Brian Hingi.
E bana, kwenye event wewe ni nani?
Kwenye event ni mmoja wa washikadau na ni mmoja wa performer pia. Ndio.
Kaka vipi?
Asia hamna mbaya kabisa.
Inakuwaje bana?
Asia hamna mbaya, Mungu ni mwema, Mungu ana bless kama hivi tuko hapa. Ya jambo ndo kama hili hapa hivi.
Majina hapo tunaenda kama nani?
Majina hapa ni Sharks Monster. Yeah. Sharks Monster hapa.
Sharks Monster. Kaka vipi?
Aisee, poa kaka.
Majina ni nani?
Naitwa KB Classic Beat. Yeah, ni producer pia ni ndo waandaaji wa hii event ambayo inaenda kutokea tarehe 25.
Wagwan Rasta.
Guda guda mwanangu, ni aje?
Safi kwema.
Kwema mwanangu, karibu sana CIC Cultural Center, tunaita MTI kwa sasa.
Asante sana. Brother, niambie maandalizi ya Night of Talent mpaka sasa mmefikia kiwango gani?
Tunashukuru Mungu, maandalizi ni makubwa sana na watu wameitikia pakubwa sana, na tunasema watu watarajie makubwa, maana ndo kama ulivyotukuta hapa tunaendelea na maandalizi, kwa hiyo lazima kitawaka maeneo haya. Yeah.
Lengo kubwa la kuandaa event hii ndio najua na kuibua vipaji. Mbali na hilo, target kubwa ni ipi?
Target kubwa ndo kama walivyosema, kuibua vipaji na pia kuonyesha vipaji, kwa sababu wako watu mbalimbali. Kuna watu ambao hawajawahi kufanya na kuna watu ambao wanafanya. Kwa hiyo tunaibua pia, tunakuza vipaji na watu kuonyesha vipaji vyao na pia watu kupata support ambao wasijua wanapata wapi support. Yeah.
Brother, ni kipi kilichowashawishi mkaona tusiandae tu event? Kuna uwezekano wa kuandaa event mbalimbali, event za kiburudani tu, watu wakaja wakala bata, watu wanaandaa nyama choma festival, watu wanaandaa motorcycle festival. Nyie mmeona muandae Night of Talent ambayo ni kuinua vipaji ambavyo viko mtaani. Ni kipi kilicho washawishi, kilicho wafanyia motivation mkaona muandae Night of Talent?
Naam. Well, kikubwa ni kwamba mtaani ndo vipaji vilipo. Sasa tunakuwa na vipaji mtaani, alafu tunapokuwa na vipaji mtaani tunafanyaje ili vipaji vifahamike kwamba tuna watu hawa wanaochora, tuna watu hawa wanaodance, tuna watu hawa wanaoimba, tuna watu hawa wanafanya comedy kuchekesha watu. Sasa ni kuleta vile vipaji vilivyopo mtaani ili vipate kudhihirika, ili hata mtaa jamii inapata manufaa na ulimwengu kwa ujumla, kwamba kumbe tunaweza tukafanya hiki na hiki na hiki, tukatumia hii kuhamasishana, kufundishana. Kwa kikubwa ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inatumia kitu kilichopo na manufaa yanapatikana kwa wote.
Je, mpaka sasa kuna changamoto yoyote ya vipaji ambavyo viko mtaani vinapitia na mngependa kuitatua?
Naam. Changamoto tunaona kwamba mtaani watu wengi wenye vipaji hawapati platform. Kwa sisi tumeamua kuwa platform ambayo watu wenye vipaji hivyo watatumika ili kuweza kudhihirisha, bwana, mimi nina kitu fulani. Na hauwezi fahamu nani anakuona. Katika hao wanaokuja, mtu anaweza akapata fursa yake, bwana, kumbe huyu anafanya hiki, mimi naweza kusimamia kitu fulani. Acha nimsimamie, ni manage, acha mimi ni mold ili aweze kushape kipaji chake na kufika mbali. Ndio kupitia hivyo kushangaa wengine wanapata scholarship. Anafika mbele, anasaidiwa, anafika mbali zaidi.
Hii ni mara ngapi mnaandaa event kama hii?
Hii ni mara ya pili sasa, si ndio? Mara ya pili tunafanya hii kitu.
Kuna impact yoyote ilishatokea kwenye event ya kwanza, labda watu walioko mitaani wakasaidika?
Hakika ilikuwa ni kubwa, ndio maana wakawa wanadai pia. Tulifanya mara ya kwanza 2024.
Tulifanyia nje pale Makumira sokoni. Alafu uitikio ulikuwa mkubwa. Na hata mara hii sasa batoka kipindi kile tulivyofanya watu wakawa wanadai 2025 inapita, watu wanadai jamani, kile kitu kifanyike tena. Hatimaye tumepata hii fursa tena ya kufanya wakati huu, na mwitikio unazidi kuwa mkubwa, na hii inakuwa baraka kwa maana yake kwamba watu wanathamini hichi kitu. Hata wazazi wenye vijana wenye vipaji wanathamini kwamba kumbe mwanangu anaweza akafika mbali kwa kipaji chake. Naam.
Mwanangu hapo ningependa kufahamu hii event, brother amenieleza hapa lengo ni kuinua vipaji ambavyo viko mitaani, lakini mtaani vipaji ni vingi sana. Walengwa haswa ambao wamelengwa kwenye hii event ni vipaji vya aina gani?
Vipaji ambavyo vimelengwa hapa ni vipaji vya kila aina, kwa sababu kuna madansa, kuna mafashion, kuna waigizaji, kuna watu wanaimba wanafanya muziki, kuna watu wanapiga live, kuna watu wanapiga madanso. Kwa hiyo vipaji hapa ni vya kila aina. Mtu tu aje na kipaji chake anachoona yeye ni talent, ailete hapa mbele aje aionyeshe. Ni muda wa watu kuja kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu hata hiyo ambayo iliyopita amezungumzia muziki hapa, hiyo iliyopita tulifanya street sawa. Changamoto kidogo ilikuja kwenye mvua, lakini walikuwa wengi. Hii tukasema iwe mvua iwe jua, na ndio maana tunafanyia hapa ndani, na maisha kwamba hata mvua ikinyesha Jumamosi tarehe 25 watu wanakuja hawanyeshewi, wanakaa pale kama unavyoona hivi wanaenjoy. Yani burudani itakuwa ni kwa wote, yani burudani ni kwa wote. Kwa hiyo inalenga kuinua vipaji, kama mtu ana kipaji chake asite kuja kukionyesha. Tunawakaribisha watu wote wenye vipaji mbalimbali, tauni, Tengeru, Sariva, Moshi, kila sehemu tunawakaribisha sana siku ya tarehe 25 Night of Talent, siku ya Jumamosi itakuwa ni weekend poa sana. Yeah man.
Mara nyingi zinapoandaliwa event kama hizi, asilimia kubwa watu wanaolenga talenti, watu wenye vipaji vya kuimba, lakini tumeona asilimia ndogo sana watu wanadili na watu wenye vipaji vya kuigiza, masuala ya kudansi. Aina hiyo ya vipaji vimekuwa viko nyuma sana. Sasa upande wa Night of Talent, mbali na mziki, watu walio kwenye hivi vipaji vingine mnawapa nafasi gani?
Tumewapa nafasi kubwa sana na ndio maana wapo kwenye listi. Nadhani ni muda wao sasa kuitumia hii kama fursa kuja kuonyesha, maana sisi tuliona tukushindwa kufanya iwe tu mziki, maana hapa hivi sisi wote ni artist na manini, lakini ukiangalia mimi pia nina madansa, kuna watu kibao yani tumezungukana. Kuna wengine ambao unawajua ni washikaji zangu ni waigizaji, washikaji zangu wengine ni comedian, unajua. Kwa hiyo sasa tukasema tusifanye kiundugu, tusifanye ile kwa sababu basi mimi na mwanangu labda KB au na muziki na nani tunafanya hii game, si ndio bana? Tukasema tuifanye kwa ukubwa kwamba kila mtu mwenye talenti ni muda wake wa kuja kuonyesha alichonacho. Ndio maana ukaona kuna madansa, kuna hiyo comedian, kuna fashion, kuna vitu kibao yani. Kwa hiyo ni muda wa watu madansa, fashion, comedian, wasanii, sisi kuja kuonyesha ulimwengu ulichonacho. Cha kufanya ni kujiandaa vizuri, ukifika stejini onyesha ulichonacho, maana hujui nani anakuangalia. Si ndio bana? Haujui nani anakuangalia. Unaweza kukuta watu wako hapa 2000, lakini mtu mmoja tu ndo anayekutoa wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni niwaambie tu watu wazingatie na wafike kwa wakati siku ya Jumamosi. Vipaji ni vingi. Wewe kama una kipaji chako chochote, hata kama ni cha kumeza moto, we njoo meza moto mbele ya watu, watu waone umemeza moto. Yeah man.
Ana washindi wale watakaopatikana Night of Talent watajizolea zawadi zipi? Tukipenda kufahamu pia inaweza kamotivate pia watu ambao wako mitaani pia wasiishie tu kusema tunaenda kuonyesha vipaji, lakini pia wataambulia kitu gani?
Yeah, cha kuambia mimi niwaambie kwanza surprise ni nyingi sana. Surprise ni nyingi sana sana sana. Yeah, naweza nikataja kitu ambacho anaweza mtu akawini, winner akapata hiyo zawadi, lakini wajue ndani ya hiyo zawadi pia kuna surprise nyingi kibao. Yeah, kuna awards ambayo mtu atajishindia ambayo ina thamani kubwa. Ukiacha tu thamani ya kumbukumbu kwamba kipindi fulani niliingia kwenye competition niliibuka mshindi na zawadi yangu ni hii hapa, ina thamani pia. Yeah, ina thamani na hiyo thamani watakuja kukutana nayo. Mshindi atakuja kukutana nayo kwa sababu ndio sababu tumesema kuna surprise nyingi. Kwa hiyo ila wategemee mshindi anayekuja kwenye competition, washindani na I mean washindani anayekuja kwenye competition ategemee kabisa mimi nikishinda nitapata award, Nitaenda nayo nyumbani, nitawaonyesha wazazi wangu watajua kabisa kweli mwanangu hii talent yake imempa kitu hichi. Kama ni wazazi na wenyewe wakiangalia kile kitu wanaweza wakapendezwa nacho, wakaamua sasa kuweka nguvu. Kama walikuwa wasapoti, wakaamua kuweka nguvu ya kuwasapoti. Kwa sababu kama mtu paka akakuletea tuzo nyumbani sio kitu kidogo. Ni kwamba ni mtu kweli ana kitu, ndo sababu ya hizo awards.
Event ni saa ngapi, ni siku gani, lakini pia kwa upande wa kiingilio ni bei gani na anafikafikaje location ya hapa pia MTI?
Kwa wale wote ambao hawajui location ni Makumira. Ukipanda gari za kutoka town au Moshi unadondoka Makumira stendi, utakutana na watu wa bodaboda kibao, tushawapanga. Wewe ukiwaambia tunaenda sehemu ya mziki, unaweza ukapelekwa na mtu yoyote wa bodaboda pale, ni easy tu, au unaweza ukaingia getini ukatembea kwa mguu, ni just dakika 5 tu utakuwa umefika. Na kiingilio ni zile 130, nazungumzia 130 ni shilingi 3,000 za Kitanzania. Kila mtu ana avoid kutoa hiyo hela, ni easy tu. Hata wa mama zetu ambao wanauza ndizi hapa wa Meru wanaweza wakaja kuangalia, baba zetu, wa dada zetu, njoo na demu wako ufurahi, Night of Talent, uone vipaji. Mimi kiganja cha mkono mwenyewe nitakuwepo, utaona madude na yavoyatoa pale, mashafo sijui makiganja cha mkono, kiganja cha mguu, utaona pale mwiko uloe, mwiko uloe, vitu kibao vitakuwepo pale. Unakosaje kwa kiingilio hicho ndugu yangu? Njoo wewe mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Dar, wa Morogoro, mtu wa Dodoma, nyumbani Mbuko Nyimbuko huko kwa Wagogo. Ize tu. Yaani ni kutoka Dodoma mpaka Arusha ni masaa 6, unakuja unacheki show, unaingia tena night na gari la night Dodoma kwa kiingilio cha 3,000. Kwa wale wasanii wanao perform wanatoa 10,000. Shuka ya Kimasai 10,000 tu. Unajazia kwa sababu kutakuwa na sound nzuri, kuna light kali kama unavyoona hapa tupo eneo la tukio, stage kali kama hii. Malight ndo yale pale juu yanaanza kufungwa, washikaji wanafanya kazi pale. Kwa hiyo unakosaje hii hapa? Masela wote wa Arusha karibuni sana jamani.
Kwa hiyo kuna kiingilio cha 3,000 na 10,000.
Ndio, 10,000 kwa wale watu wanao perform, artist. Tunasema unachangia kwa sababu unakuja kujionesha, hii ni platform yako kaka. Ehe, na watu wametumia hela kwa ajili ya kuandaa hili tamasha. Kwa hiyo hiyo ni kuchangia kuona wewe jasho lako ili ukiingia pale ufanye kitu kizuri. Tuliweza kufanya free kama tulivyofanya katika tamasha la kwanza la Artist Network tuliofanya nje, lakini sasa hivi tumeweka hiyo ili mtu mwenyewe aone, ah, kumbe kuna jasho langu ba, nioneshe uwezo wangu kwa shilingi 10,000 tu, hata mkiwa watatu, mkiwa wawili, wanne, kwa hela hiyo ukimwona KB au ukimwona Monster au Music, unachangia, unakuja kuonesha kitu ulicho nacho.
Kwenye swala la kiingilio pia naweza nikaliweka sawa. Kuna regular ambao ndo amesema rasta 130 3,000, alafu kuna wale watu wetu wa VIP kuna shilingi 30,000 ambao wenyewe watakuwa na meza yao, alafu kuna watu wetu wa VVIP au matajiri zetu kabisa, kwa kutakuwa kuna meza yao ambayo itakuwa na package za kutosha. Na maana itakuwa na soft drinks zitakuwepo pale, zitakuwepo chakula na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kuna package tatu, kuna 3,000, kuna 30,000, kuna 50,000. Kwa hiyo watu wajiandae kupata vitu vizuri pia.
Bana mwanangu Kiganja, kwa wale wote ambao wataonyesha vipaji vya uigizaji pamoja na masuala ya kudansi, hao wajomba, mmeweka mipango gani ya kuwapush zaidi?
Ya, kwanza hapo nimefurahi sana kuniuliza swali hilo ndugu mtangazaji, kwa sababu kwa watu kama Mamisi, jana nilipigiwa simu, kuna mama ambaye ameandaa tamasha lake litafanyika town, sijajua siku gani atakuja kuongea nao. Hilo tamasha litakuwa mshindi wa kwanza anapata milioni 100. Kwa hiyo kwa wale mamisi mamodori, hiyo ni nafasi yao pia. Sijui wewe unakaaje nyumbani, mdada mrembo, una figa ndefu kama twiga, nyumba choo, mlango dela, unakosaje kuja kuangalia au kujoin katika tamasha hili? Hizo ndio fursa kwa wale waigizaji pia. Kuna watu wanakuja kuwaangalia, kuna watu wanataka wafanye nao vitu, wa macomedian. Hivyo vitu ni wewe mwenyewe kaka. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani niwe nafanya talent zote. Sema ndo Mungu vile, si unajua? Mungu hawezi kukupa kila kitu, lakini wewe kama unajijua comedian, wewe kama unajijua miss modeling, wewe kama unamjua mchekeshaji, kama alivyosema ndugu yangu, unacheza sarakasi acrobatic tunaita. Njoo uoneshe hivyo vitu. Kuna wadau wapo kwa ajili yenu nyinyi, na tunzo zipo kama wenzangu walivyotangulia kusema. Kwa hiyo ni platform. Mimi nakumbuka ndugu yangu miaka 6 iliyopita mpaka nakuja hapa, nilionyesha kitu ambacho kimenifanya niajiliwe hapa chuo. Ilikuwa ni bure kabisa. Lakini kumbe siku hiyo nafanya performance, watu wanachagua watu wao ambao kwa bwana huyu kumbe anaweza akaja akafanya kitu fulani. Mpaka sasa hivi nipo hapa Makumira Cultural Center CAC, ni kama mfanyakazi, dancer and musician. Kwa hiyo usidharau kitu. Hii ni fursa yako wewe msanii.
Kuna baadhi ya watu, japokuwa sasa hivi kwenye jamii yetu kuna elimu kiasi fulani, lakini hapa nyuma kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu wanaosema mambo ya kisanaa ni masuala fulani ya kiuni, jambo fulani ambalo utakapomwona mtoto wako anajihusisha nalo, asilimia kubwa anaona ni uhuni fulani. Kwa wazazi wote wenye mitazamo kama hiyo, mna lipi la kuwaambia?
Kwa wazazi naona kwanza watambue sanaa ni ajira tosha. Kama ukiona yule mtu wa mwalimu, kama ukimwona polisi, kama ukimwona mtu yeyote mwenye kazi yake binafsi ni sawa na sanaa, ile ni kazi, ajira tosha. Kwa sasa hivi tunaona watu wengi wanamaliza mavyuo, wana madigrii, wapo nyumbani, lakini sanaa, msanii inamtoa, anapata hela kwa kupitia show yake, mchoraji, tunaona washikaji zetu. Kwa hiyo wazazi tunawaomba tuwape support watoto wetu. Kama utamwona mtoto wako ana talent, ana kipaji, usisite kumsupport. Mpe nguvu, mpe moyo, na ikiwezekana mlipie ada kwa ajili ya kitu anachokipenda.
Na pia hapo ulipoongelea kwamba wazazi wengi wanachukulia sanaa kama ni uhuni, ni kweli. Siku za nyuma wazazi walikuwa wanachukulia sanaa kama hivyo, na jamii pia, sio wazazi tu. Kwa ukiona bwana unafanya muziki, una dance, unafanya fashion, ni mambo ya kiuni. Lakini sasa hivi tunaona tunatengeneza hela kupitia talent. Ukiangalia juzi nilikuwa naangalia aliyoshinda Miss Dunia ni Mtanzania tena wametoka Arusha hapa. Sijui unaelewa. Ina maana angezuiliwa, angeambiwa bwana unafanya uhuni, leo asingeonekana na dunia nzima. Ukiangalia kina Brother Diamond sasa hivi ni mamilionea katika mamilionea katika nchi yetu. Sijui unanielewa, anaweza kaitwa ka perform kwa milioni 600, milioni bilioni huko. Sijui unanielewa. Kwa sanaa ni ajira tosha. Mkwanja mrefu. Kwa sanaa ni ajira tosha kabisa yani.
Sasa watu wanapataje tiketi sasa kwa mtu ambaye hajui sehemu ya kupata tiketi ya kuhudhuria hapa Night of Talent tarehe 25 Jumamosi?
Okay, kwa tiketi zinapatikana kwa sasa hivi, tiketi zinapatikana katika app ya Nilipe. Unaenda Play Store, una download app inaitwa Nilipe, then unaweza ukachagua tiketi ambayo unaitaka. Pia tiketi mlangoni zitakuwepo. Pia kwa wakazi wa maeneo ya karibu ya Makumira, kuna sehemu kama kwa Nacha, Msukuma, Gojos, tiketi zinapatikana sehemu zote, au unaweza ukapiga pia simu kwenye mabango hapa kama ni 0763274990. Tiketi popote ulipo, hata kama uko mjini, Usa, maeneo ya Arusha, popote tunakuletea tiketi. Unasema tunataka tiketi ngapi.
Mwanangu, neno la mwisho kabisa kwa mtu ambaye amepanga labda kuja kumiss, kukosa siku ya Night of Talent, kuna lipi la kumwambia?
Mimi niseme kwamba kwanza asipange kukosa, alafu pili aje na ndugu na jamaa na rafiki zake, kwa sababu sio burudani tu, ni tiba kwenye nafsi zetu, mioyo yetu, alafu tunajifunza mengi. Hapo ndipo tunakuja kuona namna gani sanaa inaweza ikamfikisha mtu mbali, kwa sababu kila mtu ana sanaa yake. Naam. Kwa hiyo asipange mtu kukosa, akaribie na awe na shauku, ategemee matamu, ategemee baraka, ategemee mema. Naam.
Bwana, fresh sana. Mimi nimemaliza na washikaji hapa ambao wameandaa Night of Talent na wametoa maelekezo kibao jinsi ya kufika hapa Tumaini Makumira University, lakini pia ni jinsi gani unaweza kupata tiketi yako, lakini pia hapo chini kwenye skrini namba zinapita hapo, unaweza ukawapigia tu ukapokea maelekezo mengine kibao. Hakikisha pia unaibuka kama una kipaji ili uje upate fursa pia kunufaika na kipaji chako. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV.